Kukabidhiwa hii bajaji, na lengo ni kwa ajili tu ya kusaidia katika shughuli zake ambazo pia ni one way or another zina affect taaluma, kwa sababu tunajua tukimwezesha anaweza kufanya kazi nyingi ambazo zinasaidia sasa katika utoaji wa taaluma, kwamba taaluma iendelee vizuri.
Tupo hapa kama ambavyo wengi wetu tunafahamu kwa ajili ya kukabidhi kifaa wezeshi kwa mwenzetu. Mradi wa HEET pamoja na mambo mengine yote, ikiwemo kukuza mitaala na kuwawezesha wengine wenye mahitaji maalum waweze kushiriki kikamilifu katika taaluma na katika ukuzaji wa uchumi, basi vifaa vya kuwawezesha kufanya hayo ambayo wanapaswa kuyafanya vimeletwa, baadhi yake ikiwa ni pamoja na bajaji ambayo tunaiona mbele yetu. Leo tumekuja kwa ajili ya kumkabidhi mtumishi mwenzetu.
Hapa mbele yetu tuna makabidhiano au tuna makubaliano ambayo tumeyaandaa ambapo tayari nafikiri ni yamesainiwa, lakini katika haya makubaliano ni kwamba hii bajaji ni mali ya chuo. Hii bajaji ni mali ya Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo mfanyakazi ataitumia kwenye kipindi ambacho atakuwepo hapa Chuo Kikuu Mzumbe, na kama ikitokea basi anatakiwa kuondoka, basi atakabidhi hii bajaji, itakuwa ni mali ya Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana kuelewa kwamba yeye ataitumia katika majukumu yake, lakini hii ni mali ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa hiyo Bwana Revocatus, sisi tunakupongeza kwamba mradi umeweza kukuona na tunajua jinsi ambavyo unafanya kazi, tunajua unavyochapa kazi. Sasa tunabidi sasa bidii tuione zaidi sasa. Ule mwendo wa baskeli ile sasa hauna nguvu kama mwendo wa bajaji. Sasa naomba nisiongee mengi, mimi nikukabidhi kwanza.